Kama ambavyo imekuwa ada, kila baada ya miezi mitatu tumekuwa na utaratibu wa kutoa taarifa zetu za utendaji za miezi mitatu, na leo hii tunatoa taarifa ya utendaji wetu wa kazi kwa miezi mitatu kwa mkoa wa Dodoma kwa kipindi cha kuanzia tarehe 1 Juni mpaka tarehe 30, tarehe 1 April mpaka tarehe 30 Juni 2023. Ya Taasisi ya Kuzuia Kupambana na Rushwa, kama mnavyofahamu kwamba ina wajibu wa kuhamasisha jamii kushiriki katika kuzuia na kupambana na rushwa, na lengo hasa likiwa ni kukuza na kupanua wigo wa ushiriki wa jamii katika mapambano ya rushwa nchini. Na ukweli huu umepelekea TAKUKURU mkoa wa Dodoma katika kipindi cha robo ya miezi mitatu ambayo nimeitaja, yaani ya mwezi April mpaka June, kuweka jitihada na msisitizo mkubwa katika kushirikisha jamii kuzuia vitendo vya rushwa vinavyofanyika katika jamii. Aidha, pamoja na ushirikishaji huo wa jamii, kazi mbalimbali zimeweza kufanyika katika kipindi hiki katika mkoa mzima, yaani katika wilaya zote za mkoa wa Dodoma ambazo ni Dodoma, Bahi, Chamwino, Kongwa, Mpwapwa, Chemba na Kondoa. Pamoja na kuhamasisha jamii kushiriki katika kuzuia vitendo vya rushwa, mkoa wa Dodoma katika kipindi hiki cha miezi mitatu, kwa kushirikiana na mkandarasi mshauri, tumeweza kufanikisha kuzuia njama na hujuma za utumiaji wa nondo zisizokuwa na ubora katika mradi wa barabara ya mzunguko wa nje, yani ring road ya Loti 1 ambayo ni ya Nala Veyula Ihumwa Bandari Kavu. Katika mradi huo, barabara hiyo ni yenye kilomita 52.3 ambapo tulibaini uwepo wa tani 120 za nondo ambazo zilikuwa chini ya kiwango na mkandarasi alikuwa anataka kuzitumia katika ujenzi. Na nondo hizo tani 120 zilikuwa na thamani ya shilingi milioni 204, ambapo kila tani ilikuwa ina thamani ya shilingi milioni 1,700,000. Baada ya kubaini kwa uwepo wa hizo njama, tuliingilia kati na kuweza kuzuia utumiaji wa nondo hizo. Kwa hiyo tulifanikisha nondo hizo kuondolewa katika eneo, na kisha tulimshauri sasa mkandarasi mshauri aongeze umakini ili kuhakikisha kwamba materials zote ambazo zinatumika katika mradi huo ziwe ni zenye ubora uliokusudiwa kwa ajili hasa ya kuwa na ile thamani halisi ya fedha ambayo imetarajiwa. Vile vile katika kipindi hiki tumeweza kufanikisha kudhibiti njama za wizi wa jumla ya shilingi milioni 3,900,000 kutoka katika kijiji cha Mlongia wilaya ya Chemba, ambazo walikuwa wamekatwa wanufaika wa mfuko wa TASAF. Wanufaika 130, kila mnufaika alikuwa amekatwa shilingi 30,000 kwa lengo la kukatiwa bima ya afya. Lakini kwa bahati mbaya afisa aliyekuwa amekata fedha hizo hakuwa ameziwasilisha kwenye mfuko wa bima ya afya na alikaa na fedha hizo kwa zaidi ya mwaka mmoja. Kwa baada ya TAKUKURU kupata taarifa, tuliingilia kati na baada ya kufanya ufuatiliaji wetu tulifanikisha kurejeshwa kwa hizo fedha shilingi milioni 3,900,000 na zikaingizwa katika mfuko wa bima ya afya ya mkoa wa Dodoma, akaunti yenye namba 50 51 00 42 22 6. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna watumishi ambao sio waadilifu, wanakata fedha kutoka kwa watu wanufaika wa TASAF, alafu wanataka kujinufaisha wenyewe. Kwa hiyo tumeweza kudhibiti hilo pia na kupitia na ushirikiano mzuri na jamii. Lakini sanjari na jambo hilo pia, TAKUKURU mkoa wa Dodoma tumeweza katika kushirikisha jamii, tumeweza pia kusaidia kurejeshwa kwa mota yenye thamani ya shilingi milioni 2,350,000 ambayo tuliweza kuirejesha kwa kupitia hiyo programu yetu ya TAKUKURU Rafiki.
Katika kata ya Chigongwe wilaya ya Dodoma. Mota hii ilikuwa imeibiwa, na baada ya kuwa imeibiwa, kwa bahati mbaya zaidi baadhi ya viongozi wa serikali ya kijiji pale walikuwa wanafahamu njama hizi na walikuwa wanamtambua mtu aliyefanya wizi huu, lakini hakuna jitihada zote ambazo zimechukuliwa. Kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki, kuna mwananchi aliibua hiyo kama kero kwamba hawana maji na mota ilikuja, lakini kuna mtu mmoja amejinufaisha. Kwa hiyo tuliweza kufanya ufuatiliaji na tumefanikisha sasa kurejeshwa kwa mota hiyo na imeshafungwa, na sasa hivi wananchi wanaendelea kunufaika na huduma ya maji. Na baada ya urejeshwaji wa mota hiyo, ile kamati ya maji pia iliweza kuvunjwa, na sasa hivi usimamizi wa maji katika kata ya Chigongwe imevunjwa na jukumu hilo limerejeshwa katika ofisi za RUWASA. Ndugu wanahabari, TAKUKURU mkoa wa Dodoma katika kipindi hiki cha miezi mitatu pia kama ilivyo ada, tumeweza kufanya kazi zingine mbalimbali kupitia madawati yetu matatu. Tumeweza kufanya kazi ya uzuiaji rushwa, na katika uzuiaji rushwa tumeweza kufanya chambuzi za mifumo, ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo na udhibiti wa vitendo vya rushwa kupitia programu yetu ya TAKUKURU Rafiki. Hii yote ni kwenye upande wa uzuiaji. Lakini vile vile tumeweza kufanya uelimishaji umma, tumetoa elimu kwa umma kupitia mbinu mbalimbali kwa lengo la kuongeza uelewa wa jamii hasa kuhusiana na madhara ya rushwa, vyanzo vya rushwa na jinsi gani jamii yenyewe inaweza ikafanya ili kudhibiti vitendo dhidi ya rushwa. Na mwisho pia tumeweza kufanya chunguzi kwa yale makosa ambayo yalikuwa yamelalamikiwa, tuliyoona kwamba ni makosa ya rushwa, kwa hiyo tuliweza kufanya chunguzi. Ndugu wanahabari, kwa upande wa uzuiaji, katika utekelezaji wa jukumu hili tumeweza kufanya tafiti 10 kwenye kipindi hicho cha miezi mitatu katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dodoma, ambapo katika wilaya za Chamwino, Dodoma na Chemba tuliweza kufanya tafiti moja moja. Katika wilaya ya Bahi zilifanyika tafiti 2 na katika wilaya ya Kongwa zilifanyika tafiti 5. Pia tumeweza kufanya washa. Tukifanya tafiti mara nyingi huwa tunafanya vikao na wadau, ni washa kwa ajili ya kuwasilisha sasa kile ambacho tumekipata katika tafiti. Kwa hiyo tuliweza kufanya washa 13 ambazo zilitumika kuwasilisha matokeo ya chambuzi za mifumo zilizofanyika kwa lengo pia vile lile la kushirikisha jamii katika kutafuta ufumbuzi wa mianya ya rushwa iliyokuwa imebainika wakati wa uchambuzi wa mifumo au wa utafiti. Aidha, baada ya kufanyika kwa washa yalifanyika maazimio. Tukishakuwa tumefanya tafiti, tunafanya uwasilishaji wa yale yaliyobainika, huwa tunaweka pia maazimio kwa kushirikiana na idara husika. Tunatafuta jinsi na namna bora ya sisi pamoja kwa kushirikiana katika kuziba au kuondoa ile mianya ambayo imejitokeza. Vile vile tumeweza kufanya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo 64 katika mkoa mzima wa Dodoma yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 12.7. Na miradi iliyofanyiwa ufuatiliaji inatoka katika sekta za elimu, ambayo ilikuwa sekta za elimu, ujenzi, afya, maji na mifugo, ambapo mchanganuo wake katika kila sekta ni sekta ya elimu tulifanya ufuatiliaji wa miradi 46, ujenzi miradi 10, mifugo miradi 4, maji miradi 2 na afya miradi 2 pia. Kwa hiyo ukiangalia jumla yake utakuta hiyo miradi 64. Ufuatiliaji huu umefanyika sanjari na ufuatiliaji wa matumizi za fedha za mpango wa maendeleo ya ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko, ambapo baadhi ya miradi yake pia iliweza kufuatiliwa. Aidha, katika ufuatiliaji huu tumeweza kudhibiti jumla ya shilingi milioni 41 208 milioni 41,208,300 ambazo zilikuwa katika hatari ya kufanyiwa ubadhirifu katika maeneo mbalimbali ya ufuatiliaji. Kwa hiyo pia tuliweza kuzidhibiti fedha hizo.
Na kwenye miradi ambayo tuliifuatilia, nitawapatia, kuna kiambatisho tumeweka miradi yote, mnaweza kuiona vizuri. Upande wa uelimishaji umma, ili kuongeza uelewa wa wana Dodoma katika mapambano dhidi ya rushwa, kama ambavyo nimesema tangu awali, msisitizo wetu umekuwa ni katika kutoa elimu katika makundi mbalimbali, elimu yenye kuhamasisha wananchi kutambua madhara ya rushwa pamoja na namna ya kupambana na rushwa katika maeneo ya kazi na maeneo ya biashara, na lengo hasa likiwa ni kuifanya jamii itambue maana ya rushwa, vyanzo vya rushwa, madhara ya rushwa, ili jamii kuweza kushiriki kamilifu katika kudhibiti mianya hii ya rushwa au kudhibiti rushwa isitokee katika maeneo yao mbalimbali. Elimu hizi zimetolewa kwa njia mbalimbali. Tumeweka kama attachment, tumefanya seminar, tumefanya midahalo, kuna watu wameandika makala na njia zingine, na zenyewe tuna attachment. Pengine niwaombe tu waandishi, naamini nyinyi ni waandishi wazuri, mnaweza pia kushiriki katika kuandika makala za kuhamasisha jamii kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Kwa nanyi kama waandishi nawakaribisha, yeyote ambaye anaweza kuandika makala tunamkaribisha pia kwa kushirikiana na sisi, anaweza kutusaidia kuandika makala kwa juu ya jambo lolote, lakini kuhamasisha jamii katika mapambano dhidi ya rushwa. Vile vile tumetumia nafasi ya ufuatiliaji wa miradi katika kutoa elimu. Wakati tunafuatilia miradi hii ya maendeleo, wakati mwingine tunakuta kuna masuala tu ya uelewa. Kwa hiyo pia tunatumia nafasi hiyo katika kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, hasa katika wasimamizi wa miradi, wazabuni, wajenzi na wafanyakazi wanaofanya katika miradi hiyo ya maendeleo. Wote hawa tumeweza kuwaelimisha umuhimu wa miradi ya maendeleo kwa taifa na umuhimu wa kuisimamia vizuri, kwa sababu miradi hii ya maendeleo ni kwa faida yetu sisi leo, kwa watoto wetu na kwa vizazi vijavyo. Tusipoisimamia vizuri, maanake tutakuwa tuna mark time kwamba kama serikali leo imetoa fedha kiasi fulani, miradi isipokuwa, thamani ya fedha isipokuwepo, maanake tutaijenga tena hii miradi ambayo itakuwa ni gharama kwa taifa, ni gharama kwetu sisi sote. Ndugu wanahabari, vile vile katika utekelezaji wa TAKUKURU Rafiki, Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na wadau kutoka kwenye sekta mbalimbali tumeweza kuzifikia kata 11 na kuibua kero 90 katika sekta za elimu, afya, ardhi, mifugo, maji, utawala, TANESCO na polisi. Kwa hiyo baada ya kufika katika kata hizo, wananchi waliibua kero ambazo zinawakabili kwenye maeneo yao, na kwa umoja wetu sisi pamoja na wananchi wa maeneo husika tulitafuta utatuzi na ufumbuzi wa kero hizo kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza kaona kwa kupitia TAKUKURU Rafiki tumeweza kushirikisha jamii katika kuibua na kutatua kero zilizo kwenye maeneo yao. Kwa sasa jamii pia inaweza kushiriki vizuri kabisa katika mapambano dhidi ya rushwa. Ndugu waandishi wa habari, vile vile katika dawati la uchunguzi katika mkoa wa Dodoma tuliweza kupokea taarifa, jumla ya taarifa 87. Kati ya hayo malalamiko 87, baada ya kufanyiwa uchambuzi wa kina, malalamiko 33 yalikuwa hayahusu rushwa, yalikuwa ni matatizo tu ya uelewa. Kwa hiyo tulijaribu pia kuwashauri wahusika namna bora na jinsi ya kufanya. Lakini malalamiko 54 yalihusu vitendo dhidi ya rushwa, ambapo katika malalamiko ambayo yalihusu vitendo dhidi ya rushwa yalipelekea kufunguliwa majalada ya uchunguzi, ambapo katika majalada tuliweza kufungua majalada 54, na katika majalada hayo 54 majalada 14 tayari uchunguzi wake umekamilika na matano yameshapewa vibali vya kuwafikisha watuhumiwa wake mahakamani, na tayari mashauri mawili yamekwisha kufunguliwa. Na moja kati ya shauri ambalo limefunguliwa ni shauri moja linalohusu ubadhirifu wa zaidi ya shilingi bilioni Na milioni 500 ambao walifanywa na baadhi ya watumishi kutoka idara ya mali asili. Na jalada lingine pia watuhumiwa wake wamefikishwa mahakamani ni watumishi wa kutoka VETA, ofisi za VETA. Kwa hiyo pia tulifungua mashauri kuhusu VETA, nadhani waliokuwepo mahakamani waliona. Lakini kesi ya shilingi bilioni 4.5 imefunguliwa katika mahakama ya mafisadi Dar es Salaam, sababu zenyewe zinafunguliwa katika mahakama maalum. Aidha, majalada mawili watuhumiwa wake walichukuliwa hatua za kinidhamu, na majalada mawili majalada yake katika hatua mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwafikisha mahakamani pia. Mara nyingi vibali vikishatoka huwa kuna taratibu zingine za kisheria ambazo zinatakiwa zifuatwe kabla ya kufungua majalada mahakamani. Aidha, majalada 40 bado yanaendelea na uchunguzi na yako katika hatua mbalimbali. Katika taarifa hizo 54 ambazo tulizipokea ambazo zilikuwa za rushwa, idara zilizokuwa zinalalamikiwa kutokana na taarifa hizo 54 ni hizi zifuatazo. Elimu, kulikuwa na malalamiko 8, TAMISEMI 15, sekta binafsi 1, madini taarifa 10, afya taarifa 7, polisi taarifa 1, kilimo 1, manunuzi 1, ujenzi 1, maji 1, umwagiliaji 1, madini 2, nishati 1 na mifugo 1. Aidha, katika kipindi hiki pia mashauri matatu yameweza kutolewa maamuzi mahakamani, ambapo mashauri mawili tuliweza kushinda na shauri moja tumeshindwa. Katika shauri tuloshindwa tuko katika hatua za kukata rufaa. Aidha, kwa kipindi hiki sasa bado mashauri 31 yanaendelea mahakamani na taarifa zake zitatolewa baada ya kuwa usikilizwaji wake umekamilika. Ndugu waandishi wa habari, vipaumbele vyetu katika kipindi cha kuanzia Julai mpaka Septemba ni hizi zifuatazo. Moja ni kuongeza kasi katika ufuatiliaji na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kuziba mianya ya rushwa na ufujaji unaoweza kujitokeza katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Pamoja na kufuatilia miradi ya maendeleo, tutaendelea pia kufuatilia ujenzi wa madarasa, vituo vya afya na miradi mingine ambayo bado inajengwa kupitia mradi au fedha za kuimarisha elimu ya awali, yani BOOST, pamoja na kufuatilia kero za migogoro ya ardhi ambayo pia imekuwa ikilalamikiwa. Katika kipindi hicho cha miezi mitatu inayokuja, kipaumbele chetu ni kufanyia kazi malalamiko yote ya ardhi, na imani yangu ni kwamba kutakuwa na hatua mbalimbali ambazo zitachukuliwa. Tutakuja kupeana taarifa ya hatua ambazo zitakuwa zimefikiwa kwa kipindi hicho. Vile vile katika kipindi hicho, lengo letu ni kuongeza kasi katika uelimishaji umma kwa kutumia njia mbalimbali, hasa katika makundi ya vijana ambao ndo nguvu kazi ya taifa, na kushiriki katika mbio za Mwenge. Naamini mbio za Mwenge zitaanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10 mwanzoni. Kwa hiyo pia tutashiriki na tutatumia nafasi ya ushiriki katika mbio za Mwenge kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa katika Mwenge wa Uhuru, na hasa tutashirikiana na klabu zetu za wapinga rushwa mashuleni. Tatu ni kuongeza kasi katika uchambuzi wa mifumo, hasa katika maeneo yanayolalamikiwa zaidi, hasa katika maeneo ya utoaji wa huduma kwa wananchi. Vile vile tutaendelea kuelimisha jamii, hususan kundi la vijana kupitia ushirikiano wetu kati ya TAKUKURU na Scout, yaani TAKUSKA, katika jamii nzima ya Wanadodoma. Na vile vile tutaongeza kasi katika kufanyia chunguzi tuhuma zote ambazo tutazipokea kwenye sekta mbalimbali. Ndugu wanahabari, Na ndugu zangu wana Dodoma, nitumie nafasi hii pia kutoa wito kwa kila mmoja wetu kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa, kwani mapambano dhidi ya rushwa ni wajibu wa kikatiba wa kila Mtanzania kama ambavyo ibara ya 9H ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inavyoelekeza. Aidha, pamoja na kuwa wajibu wa mapambano dhidi ya rushwa ni wa kikatiba, lakini pia ni jambo la kiimani, kwani maandiko matakatifu kutoka katika vitabu vitakatifu, yaani vya Biblia na Korani, vyote vinakataza vitendo dhidi ya rushwa, na maandiko yameonyesha wazi kuwa kila anayejihusisha na vitendo dhidi ya rushwa amelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kwenye Biblia ukienda kusoma Ayubu 15, sura ya 15 mstari wa 34 na 35 umeweza kuweka bayana. Ezekiel sura ya 22 mstari wa 12 mpaka 16 vile vile umeweza kuweka bayana kwamba ni kwa namna gani mtu anayejihusisha na vitendo dhidi ya rushwa anapata laana. Kwenye Korani ukisoma Surat Bagara aya ya 188 vile vile imeonyesha wazi ni kwa jinsi gani Mwenyezi Mungu anamlaani kila anayejihusisha na vitendo dhidi ya rushwa, yaani anayetoa, anayepokea na mshenga anayefanikisha mpango huo. Hivyo nitoe wito kwa wana Dodoma wote kuhakikisha kwamba tunashiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Vile vile tukumbuke pia kuwa rushwa ni adui wa taifa letu kama ilivyo ujinga, maradhi na umaskini. Na ikumbuke kuwa rushwa ni chanzo kikubwa cha umaskini katika taifa au nchi yoyote, na ni adui ambaye ni kichocheo kikubwa cha maadui wengine wa taifa letu niliowataja hapo juu.